Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Mtazamaji wa KifangaTV, leo kwa mara nyingine tunakusogeza na msitu wa Nyumbanitu, moja kati ya misitu ambayo ina historia kubwa sana nchini Tanzania na katika mkoa wa Njombe. Msitu upo katika kijiji cha Mlevela, msitu wa asili na jadi Nyumbanitu. Kuna vingi sana ambavyo utajifunza na utafahamu kuhusiana na mila na desturi ambazo zinafanyika katika msitu huu, na kwa kuwa tumefika salama, tumekutana na wenyeji wetu ambao ni wazee wa mila katika msitu huu. Najua kuna mengi ya kujifunza. Cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na kila jambo ambalo litakuwa linaletwa hapa kwako. Barabara hii ni barabara ambayo inatoka Igwachanya na ukitoka huku unatokea Igwachanya, lakini ukielekea huku ni safari ya kwenda mkoani Njombe, Njombe mjini. Lakini msitu wenyewe, msitu wa Nyumbanitu, upo barabarani katika barabara ya Igwachanya kuelekea Njombe au Mdandu kuelekea Njombe. Basi msitu wenyewe upo barabarani, lakini mambo yote yanafanyika ndani ya msitu huu. Ukifika katika kibao cha msitu wa Nyumbanitu, basi kuna mlango ambao itabidi upite kuingia. Huu ndo mlango wa kuingia ndani ya msitu wa Nyumbanitu, ambapo ukipita hapa ndani utaratibu ni lazima kuvua viatu. Viatu vinaachwa hapa. Ukishaacha viatu, safari itaendelea kusogea katikati ya msitu, ambako huko ndiko ibada zinafanyika za msitu huu wa Nyumbanitu. Endelea kukaa nasi, kuna mambo mengi sana ya kujifunza leo kupitia msitu huu wa Nyumbanitu ambao ni msitu mzuri na msitu ambao unafanyika mambo ya kimila kwa baadhi ya wananchi wa Tanzania na watu wanaoishi katika mkoa wa Njombe pia.
Ah, hiyo socks ni uamuzi wako mwenyewe. Kama unaona kama hamna hata kutoa utatoa.
Ila kwa sababu humu bora ukavua socks kwa sababu utakapofika nayo kule.
Mm.
Karibu sana.
Mm. Mm. Na tunapoingia huko ndani tunafuata kwenda mstari mmoja.
Okay.
Mm.
Sasa kama ilivyoeleza, tunapoingia kama tayari tumeshatoa viatu, ila tunapoendelea huko mbele kuna sehemu ya kubisha hodi kwa mizimu au kwa wahenga waliopo.
Ndio. Sawa.
Hatuingii bila utaratibu, tunaingia kwa utaratibu.
Sawa.
Kwa hiyo karibuni.
Haya, tunashukuru. Naomba ulinzi tafadhali.
Shalula Ngililika Mponda Malova Kahemele Nyanzakala Wembena Wemkilauke kikhwata nyumba iyi pa msitu apa na vana ava vakukwihwata kuifunza hela kubemakendelike kuku nyamatali nyawatwaji tinyamvatange valole wunofu wakendetse wunofu inye iyi na vene valuse vache ako kutalo uko vibita vanu wonde vache valole mukaya umu watwaji. Karibu.
Asante.
Unaona tunatumia kidogo.
Mfano hapa mtu akija na nia mbaya, labda ushirikina ushirikina, naweza nikampata kakupata.
Sahihi. Amekuja mambo ya nia mbaya, amekuja kwa utaratibu wa kuona sura hii au amekuja na madhara utayapata.
Kaingia huku ndani akashindwa kutoka. Unaona? Akaona njia ya kutokea ni
Kama nilikuwa nakupigia promo ndani kwa
karibu sana. Angalia. Welcome. Ah, sogea sogea.
Naona mzee ameanza kuelezea jinsi uliuliza swali lako zuri kwamba je, kama ukiingia peke yako vipi? Nafikiri mzee atawasimulia matukio haya mawili. Kuna watu walioweza kuingia bila utaratibu, walioingia 92 na walioingia 2007.